Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni kosa ambalo Simba wamefanya kosa kuhusu Chama. Wameifanya mambo ambayo kwenye football siku hizi yameondoka. Wamefanya kosa kubwa sana kuhusu Chama. One man team. Unajua hapa katikati Yanga Max Nzengeli alikuwa hachezi vizuri. Ameanza kucheza vizuri tena hapa karibuni. Lakini wakati acheze vizuri, Azizi yuko form, Pacome yuko form, sijui Mudathiri anafunga, anashangilia kama ameshika kiatu, yuko form.
Alikuwepo, yes.
Kwa hiyo huyu ambaye hachezi vizuri haonekani sana.
Haonekani sana, yes.
Okay, sasa hivi ameichukua tena timu anacheza vizuri. Pacome yuko nje. Yanga bado inakwenda, Azizi atafunga, Muda atafunga, Aucho naye tegemeo, wachezaji wengi tegemeo. Hasa Simba sasa wamemvalisha Chama Chama Chama.
Abebeshwa mzigo wote.
Yaani imekuwa na hiyo Simba ni kwa sababu ya kukosea usajili. Simba wakiwa na timu kali, mchango wa Chama utakuwa kama wachezaji wengine, na to the extent ya uwezo kwa msingo out Chama tu Chama tu kila wakati.
Lakini Edo, huwezi kukwepa kwenye mpira individual brilliance. Kwa mfano, tunaona pale Manchester City, unamwona Erling Haaland, unamwona Kevin De Bruyne, pamoja na kuwa na wachezaji wengi sana bora wanaokaribiana kiubora, lakini bado Manchester City ikimkosa KDB unaona kuna kitu hakiko sawa.
Leo ukiambiwa leo City wanacheza na Madrid, ambiwa Haaland hayupo, kwa hiyo City hashindi, unaweza ukakubali? Kwa sababu wana sources nyingi, wana uwezo mkubwa, yani yeye amekuwa added kwenye ile performance. Ndio maana tunasema
Edo, haiondoi ukweli kwamba Madrid anacheza leo, si ndio? Ana Valverde, ana Rodrigo, ana Vinicius Junior, ana Jude Bellingham, unanielewa? Individual brilliance ipo kwenye kila eneo. Wanadamu hawafanani. Madrid pamoja na kuwa na collection ya wachezaji bora, lakini bado Jude Bellingham na Vinicius Junior wakimiss, Madrid is not the same. Man City hiyo ambayo Edo anasema is true. Wana collection ya top top players, lakini wote tutakubaliana akosekana KDB na Erling Haaland, kila mtu atarudi nyuma. Ndivyo ambavyo inatokea pia pale Simba. Kwa mfano msimu huu pale Simba, na hasa baada ya kufanya huu usajili wa dirisha kubwa na dirisha dogo, Che Malone top top defender alikotoka na performance yake akiwa yuko Simba. Fabrice Ngoma top top midfielder yuko pale, unanielewa? Simba kama wangetazama vizuri wakamwacha Moses Phiri kwenye kikosi na Yan Baleke plus hii injection ya hawa new players, kuna uwezekano mkubwa sana hali ingekuwa iko tofauti.
Sasa
Kwa hiyo sio kwamba Simba hawajapambana kutengeneza quality ndani ya kikosi. Usajili sometimes ni gambling.